Hali ya hofu na hali ya wasiwasi imezidi kuwakumba wakazi wa mkoa wa Morogoro, hususan katika wilaya ya Kilombero, kufuatia viashiria vya vitendo vya ugaidi ambavyo vinaendelea kujitokeza katika wilaya hiyo baada ya watu wasiojulikana kulipua bomu na kujeruhi watu watano katika kijiji cha Msola Ujamaa katika kata ya Sanje wilayani humo. Mwandishi wetu Jimmy Mengele aliyeko huko Morogoro ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa studio.
Wakizungumza na Channel 10 eneo la tukio, mashuhuda wa tukio hilo wamesema watu wawili wasiofahamika walitiliwa shaka na dereva wa pikipiki waliyemkodisha kwenda kutoa pesa kwa wakala, ndipo walipokamatwa na viongozi wa serikali ya kijiji. Wakati wanahojiwa, mmoja alirusha bomu hilo katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi na kujeruhi watu watano na kuharibu gari la mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero.
Mshtuko ulikuwa mkubwa kwa sababu watu karibu wote itawanyika, hadi maduka yalifungwa mapema kabisa hapo. Ya saa 1:30 maduka yote kama yamefungwa. Wale inavyosemekana ni watu wa kujitoa mwanga. Tunavyosikia sisi ni watu walishababi ambao wako juu kwa mchukua mazoezi juu.
Tumeshtuka, ni nini hicho kimetokea hatujui. Baadaye tukawa tunachungulia sasa, tukamwona mtu anagaagaa pale, analalamika kwa maumivu, amegaagaa pale, hawezi hata kuinuka. Baadaye sasa akawa anajivuta, si ndani huko hakukaliki.
Kwa jana usiku mpaka dakika hii kijiji hakina amani na kila mmoja anaogopa kukaa katika magrupu, na tunapoona sura ngeni pia tunakuwa na hofu na wasiwasi juu ya ugeni wote ambao unatokea ndani ya kijiji.
Hali hiyo imejitokeza ikiwa zimepita wiki mbili tangu kukamatwa kwa watuhumiwa 10 waliokutwa na milipuko zaidi ya 30, mavazi ya kijeshi pamoja na risasi 5 na kuwafanya wakazi wa eneo hilo kuwa katika hali ya sintofahamu juu ya usalama wao. David Ramadhan, Channel 10.